Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen hii leo. Tulipokuwa tukianza nilikueleza kwamba tutakuwa tunazungumzia masala ya elimu. Tumemsikia waziri hapo akizindua shughuli hiyo ya uteuzi wa watahiniwa waliofanya mtihani wa KCPE ambao wanajiunga na shule za sekondari. Mbivu na mbichi zimejulikana. Wale ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu kujua wana wao watakwenda shule gani hivi sasa, na hakika wanajua. Na wale wanafunzi wa gredi ya 6 ambao wanasubiri kuingia sekondari ya msingi pia mambo yamewekwa bayana. Ndani ya studio ninao wageni, na mzazi na mwalimu na walimu wawili, na ambaye mmoja ni mtaalam, amekuwa mtaalam sasa wa masala ya elimu baada ya kuhudumu kwa muda mrefu. Karibuni sana.
Asante.
Naam, nikianza na dada pale, majina yake anaitwa Mary Wayua, karibu sana. Yeye ni mzazi ambaye mwanawe amefanya mtihani wa gredi ya 6 na hakika umemsikia waziri aliyoyasema. Kama mzazi, kwa kauli moja tu utasemaje kabla tu ya kuanza kuongea mengi?
Kama mzazi nimesikia vile waziri amesema, na ningeweza kuendelea na kusema kuongezea kuwa tulikuwa tunangojea hiyo mambo ya mtihani siku mingi. Tulikuwa tunajiuliza walifanya pamoja na hii ya class 8 na yetu bado haijatokea, kwani kumeendaje? Lakini sasa nashukuru sana maana nimeweza kusikia ya watoto wetu iko na inatangazwa, na watoto wetu wataweza kujua walipata alama gani na wataweza kuingia katika hii kujiunga na junior secondary. Hiyo imenifurahisha.
Sawa sawa, kuna mengi tu ambayo kama wazazi mmekuwa mkitaka kuyajua mbali na hayo. Bila shaka baadaye tutakuwa tukiyazungumza. Mwalimu Tom Kimbaraza, karibu.
Naam, nashukuru sana. Ni mwalimu Seneta Tom Kimbaraza Mzalendo. Na kwanza happy birthday to you.
Asante mwalimu.
Kufikisha miaka 25 si rahisi.
Hapo sasa.
Nami pia nampongeza waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu pamoja na katibu wake Daktari Belio Kipsang kwa kazi ya hali ambayo wamefanya kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi ambao walifanya mtihani wao wa grade ya 6 angalau watapata matokeo yao kuanzia kesho. Na pia hatua ya pili, unajua wengi wazazi walikuwa wanajiuliza kama kuna karo ataweza kulipa hasa katika shule za umma na pia sare. Wengi hawakujua kwamba huenda tukaona na sare tofauti. Kwa hivyo ameweza kuweka mambo paruanja, na pia pili ameweza pia kueleza namna wanafunzi ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8 namna wataweza kujiunga na shule za upili kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 13.
Sawa sawa, usiamalize mwalimu, mengi hayo tutayazungumza muda usiokuwa mrefu.
Safi.
Karibu sana Mwalimu Hezron Kiambi. Karibu ndani ya studio, na pengine utueleze wewe ni mwalimu wa shule gani, na kama shule ambayo unafunza unadhani muko tayari, maanake ni shule ya msingi, muko tayari kuanza kufunza pengine masomo ya junior secondary?
Asante sana Mwanahamisi Amandi kwa kunikaribisha studio. Kama mlivyosikia, jina langu ni Hezron Kiambi kutoka shule ya msingi ya Kinyago Ndadola. Na kwanza nianze kwa kumshukuru Waziri wa Elimu kwa sababu ya yale matokeo. Kama vile mzazi alivyosema, imekuwa ni ngonja ngonja ambayo imekuwa ikiumiza matumbo, lakini matumbo hayaumii tena. Hata sisi pia ametusaidia, maanake kila wakati ni simu na wazazi wanatuuliza, je, matokeo kulienda vipi? Lakini leo mbivu na mbichi zishajulikana. Kwa upande wa maandalizi, bila shaka tumeng'ang'ana kukutu, tumejiandaa vilivyo. Sisi ni baadhi ya shule ambazo zimependekezwa na Wizara ya Elimu kuwa tunaweza endelea na ile junior secondary. Kwa hivyo tunashukuru sana wafadhili wetu, maanake tuna wafadhili Kenya Children's Fund ambao wametusaidia sana kuhakikisha kwamba tumeweza kuitimiza ama kutimiza yale mambo ambayo yanatakikana na Wizara ya Elimu. Pale shule ile inashughulikia wazazi ambao wana kipato cha chini kutoka vitongoji duni vya Ndadola. Hasa unakuta ya kwamba mapato mengi wanapata pale kutoka mbiwi la taka, mbiwi kuu sana Afrika Mashariki la Ndadola. Asante, mengi tutayazungumza.
Sawa sawa, nitarudi kwako Bi Mary, wewe kama mzazi, kuna suala ambalo mlikuwa mmesubiri sana kujua watoto wenu wakisha Tangaziwa matokeo yao, zile shule ambazo watakuwa wanajiunga, mumeelezwa kwamba hivi sasa sare zinastahili kuwa tofauti. Swala hilo mnalichukulia vipi, ama nyinyi wenyewe mlikuwa mna matarajio gani?
Kama wazazi sisi tumefurahia. Tulikuwa tunatarajia kuwa watoto wetu wakuwe tofauti na hawa watoto wengine. Wakati watakuwa wamevaa zile sare tofauti, hawa watoto watakuwa wanajisikia kuwa wameenda kiwango kingine, wanaweza kuona kuwa wameinuka kwa kiwango kingine katika ile junior secondary. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunafurahia, wamefanya vizuri kuwa wametuandaa kama imebakisha hiyo wiki moja kuendelea wiki mbili. Kwa hivyo sisi kama wazazi tutaweza kujitayarisha tuweze kubaia watoto wetu uniform nyingine.
Huu muda mlopatiwa unatosha kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa?
Kama hii ya sera tutaweza kuwa tutajikakamua kama wazazi ndio watoto wetu waweze kuendelea na masomo.
Sawa sawa. Mwalimu Tomkim, swala la kubadilisha sare wanafunzi kwamba waonekane tofauti, unadhani lina umuhimu wowote, na kwa mtazamo wako ni kitu ambacho kilikuwa kinastahili kufanyika ama kuna mengine mengi ya muhimu ambayo yalikuwa yanastahili kuangaziwa?
Naam. Naam. Ya, kwa mtazamo wangu pia naunga mkono waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu kwa kusema kwamba hawa wanafunzi wa sekondari ya msingi au awalia wawe na sare tofauti, manake wametoka kiwango fulani cha elimu wanaingia kiwango kingine. Kwa hivyo ni bora wawe tofauti na wengine, ila tu ni labda kuweza kuhimiza wale ambao wamesema kwamba bodi za usimamizi wa shule wale BOM waweze kuketi, na sijui sasa sekondari za msingi kama tayari tuna bodi, manake katika zile za msingi tuna bodi ambayo inasimamia hizo shule, lakini hizo za junior secondary ama sekondari ya msingi au awalia bado hatuna bodi, na tunaambia kwamba ni wale wakuu ama walimu wakuu wa shule za msingi ndio wataweza kusimamia hizo shule. Kwa hivyo waharakishe hata kama ni hili juma, manake kumbuka kuripoti kwa hawa wanafunzi ni tarehe 30.
Naam.
Baada ya juma lijalo nao pia wataweza na vile mzazi amesema, kusema tu kweli, kuna wazazi kule mashinani kuweza kununua tena sare mpya, wazazi wengi sana. Wajua, tusiangalie wazazi wa shule ambazo zinapatikana mijini kama Nairobi, Nakuru, mijini Mombasa hapo hivyo tukasema kwamba hawa wanaweza. Kuna wazazi wengi sana ambao wanapatikana kule vitongo chini, hata kupata shilingi 100 ama 500 ni tatizo. Kwa hivyo sare mpya itatatiza kidogo, japo ni swala mwafaka kwa katika sekta ya elimu, manake wametoka kiwango kimoja wanaenda kingine, na mambo ambayo watafanya ni mambo tofauti na wale ambao wako katika shule ya msingi kuanzia gredi ya 6 kurudi nyuma. Na sijui kama mambo kama masuala kama michezo, kama hii mambo na tamasha za muziki, pia tutakuwa na kategoria tofauti ya hawa wanafunzi katika hizi junior secondary.
Sawa, maswali kama hayo ni maswali ambayo yanakuja kwa wingi, watu wakijiuliza mengi.
Naam.
Unadhani kwamba tulikuwa tuko tayari kwa haya yote ama tunaamka tunakuanza kusema tunaamka tu?
Hatukuwa
Manake kama leo tunaamka watu walikuwa hawajui watafanya nini. Leo waziri amekuja akasema haya, fanyeni hivi. Kama taifa tulikuwa tuko tayari kweli kuweza kuwashughulikia hawa wanafunzi ambao wamemaliza gredi ya 6 kujiunga na sekondari ya msingi kweli?
kusema ukweli, hata wanafunzi baada ya kufanya mtihani wazazi hawakuwa wanajua hatua ya pili itakuwa namna gani. Hawakujua watoto. Wajua awali katika serikali iliyopita, serikali ilianza kujenga madarasa katika shule za upili. Ukitembea shule za upili ndio unapata wakajenga haya madarasa 10,000 hapo hivyo. Lakini hawa ambao baadaye baada ya kumaliza mtihani wakaambiwa kwamba watasalia katika hizo shule za msingi. Na ukiona masharti ambayo shule zimepewa ili kuweza kutimiza haya masharti kwamba tuwe na ardhi ya kutosha. Tuseme kama shule kama iko mjini iwe na kama ekari 1, shule za zikiwa haziko mjini ziwe na ekari 4 hadi 6 hapo hivyo. Shule nyingi katika miji yetu hata kufikisha nusu eka ni ngumu sana. Vifaa tuseme maabara, laboratories ni ngumu sana, hizi computer laboratories ni shida. Pia majengo, unajua wengi wameharakisha. Imesemwa Disemba kwamba hawa wanafunzi watasalia katika shule za msingi, na najua shule nyingi sana tuseme wameharakisha kujenga haya mijengo ziko standards.
Ambazo zinahitajika, ama itafika mahali ianze kuboromoka tena. Wameharakisha hivyo, na pia rasilimali, nguvu kazi, hawa walimu. Najua kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa zimejipanga. Ukitembea kuna shule za binafsi nyingi sana.
Shule za kibinafsi mpaka ilikuwa zimeshaanza kuweka matangazo.
Binafsi zilikuwa ukitembea kama Nakuru hapo hivyo, ukienda hapo tuseme Shinas hapo hivyo unaona ukienda sana ni Shield ama Kabarak huko hivyo unaona walijenga, wana vifaa vya kutosha na pia walimu wa kutosha. Hata wengi walimu ambao wanafunza hizo shule za msingi ni walimu ambao wana shahada. Lakini shule ambazo ni nyingi sana ni shule za umma. Je, hawa walimu, na tunapongeza serikali manake walimu 30,000 wanaajiriwa, wanaendelea kuajiriwa, hata hili juma wanaendelea kuajiriwa, lakini watatosha kweli katika hizi shule? Manake masomo ambayo yanapatikana katika hizo shule unapata ni masomo 18. Na iwapo kila shule wataweka hapo mwalimu mmoja, hata mmoja akitoka sekondari, still tutakuwa na shida, na walimu watakuwa na jumba lao maalum, staff room, majilisi, ama watakuwa na kaa wapi? Mambo kama hayo.
Sasa hayo ndio nadhani Mwalimu Hezron atueleze, kama nyinyi Kinyago Dandora mmejitayarisha, unasema mlikuwa mmependekezwa, kumaanisha kwamba hivi sasa itakapofika tarehe 30 wanafunzi wataingia shule, ama ndio mwanzo sasa mnaanza kujipanga kwenda kuanza kujenga madarasa na mambo mengine?
Asante sana Mwanahamisi. Kama vile nilivyotangulia kusema, tunashukuru Mungu sana manake tuko chini ya ufadhili, na nampongeza kaimu mkurugenzi mkuu Bwana Collins Mugere kwa sababu amehakikisha kwamba hata wakati maafisa wa elimu walipokuja kwetu walipata kwamba tumefanya takriban 90% ya mambo ambayo yanatakikana. Tuna maji pale ya kutosha, tuna stima pale, tuna ile block ambayo iko kando, kwa sababu anapendekeza kwamba hizi shule junior secondary lazima iwe kando na wanafunzi hao wengine wa shule za msingi. Kwa hivyo kusema ukweli tumejaribu sana, majilisi yapo, lakini tuko katika zile harakati za kuweza kuhakikisha kwamba ile mahabara ya kisayansi inawekwa vifaa. Unajua si vifaa vya pesa kidogo. Kwa hivyo kiduchu tu nashukuru Mungu sababu tuko na ufadhili, lakini langu ni je, shule za kibinafsi ambazo hazina ufadhili unakuta ya kwamba ni changamoto. Ni changamoto kubwa sana, maanake labda lazima wawe na wakati wa kujiandaa. Nakumbuka mzigo utaachiwa mzazi, kwa sababu lazima sasa mzazi ataombwa atoe angalau hela ili waweze kutekeleza yale. Na ukiangalia vile uchumi huko, najua itakuwa ni kibarua kwao. Kwa hivyo pia napendekeza serikali, kwa sababu nimesikia shule za umma kwamba hakuna kulipa kitu chochote. Nimesikia kuna takriban kima cha bilioni 9 ambazo watakuwa wakitumia kwa sababu ya huu mfumo. Kwa hivyo ningependekeza tu kwa niaba ya shule za kibinafsi, pia serikali iangalie zile shule, maanake hakuna mtoto wa kibinafsi na mtoto wa umma, mtoto ni mtoto. Kwa hivyo ningependekeza sana kwa serikali pia itambaze ule mkono angalau iukunjue handi shule za kibinafsi.
Mary, tukiwa tunazungumzia upande wa wazazi, kama wazazi pengine ndio mlikuwa na hizo hatihati, hivi sasa angalau zimetimizwa, mnajua ni kipi kitakachokuwa kinafanyika. Kama wazazi mnajua kwamba ni kitu gani ambacho pengine mumekifahamu ama mnakielewa kwamba watoto wenu wanakwenda kukifanya katika gredi ya 7 atakapokuwa wanaingia katika hizo sekondari za msingi?
Okay, kama vile tumesikia, kama vile mimi ni mzazi, tunajua watoto wetu wanapoenda kuingia pale katika ile grade ya saba. Saa hii wakati hii CBC ilitangazwa na ikaanza, sisi tuliofia sana. Hatukuwa tunajua inaendaje, lakini kwa huu muda ambao wamesoma soma, saa hii tumeweza kujua kumbe hii iko na faida katika watoto wetu. Tunajua wanapoenda kuingia pale katika ile darasa ya saba, kuna wengine wako na talenti fulani watakuwa wanaweza kufanya zile talent, wengine wanasoma wataweza kuendelea na masomo. Maana wakati wale watoto wako pale darasani si wote wanashika masomo. Kuna mwingine talanta yake ni ya kucheza mpira, mwingine ni mwimbaji. Kwa hivyo tunaelewa watoto wetu wanapoingia katika hii grade ya saba wataweza kuendelea na hiyo masomo na wengine wataweza kuendelea na talenti zao.
Na mbali na hayo, pengine kama wazazi mnashirikishwa vilivyo na usimamizi wa shule katika kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanatarajiwa kufanyika katika hizo sekondari za msingi yanafanyika inavyostahili?
Kama mzazi mimi ni mmoja wapo wa hiyo shule ya Kinyago Dandora Primary school. So sisi katika ile shule yetu ya Kinyago sisi tuko sawa, lakini nauliza kama naomba serikali, kuna shule zingine kama hizi za private wanakuwa hawawezi, hawana ile uwezo. So naomba serikali iweze kuingilia katikati isaidie zile shule.
Mwalimu Tomkin, tuzungumze kuhusu hawa wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza.
Naam.
Maanake hapa kuna mambo mawili ambayo tunayazungumzia hii leo.
Naam.
Kuna hawa ambao wanakwenda sekondari ya msingi na kuna hawa ambao wanakwenda sekondari yenyewe yenyewe. Tumemsikia pale waziri akisema kwamba kuna wanafunzi wengine ambao wamechagua shule moja, yani shule moja imepata idadi kubwa wale ambao wangependa kujiunga.
Idadi kubwa. Naam.
Inapofikia wakati kama ule, ni mikakati gani ambayo inawekwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata kile kitu wanachostahili? Maanake pengine utapata wanafunzi waliochagua pengine tuseme mfano shule ya Alliance ambayo inasemekana walipata maombi 104,000 na nafasi ni 384,000 na wote wametosha kuingia pale.
Alliance Girls.
Inakuwaje kuchagua pale?
Wajua ubora wa shule hupatikana ndani ya shule yenyewe. Na ukiona wanafunzi wanachagua shule fulani kuna umaarufu fulani. Tuseme ukienda kama shule kama Nanyuki High School. Mwaka uliopita mtindo ilikuwa shule za kwanza tano tulikuwa na Nanyuki, tukakuwa na Nakuru High, tukakuwa na Maseno, tukakuwa na Nakuru High, na unaona zinajirudia rudia. Manake utapata kwamba katika shule hizi, tuseme kwa mfano shule ya upili ya Nakuru High School ndio shule ya kipekee ambayo ina masomo mengi sana kote nchini. 24 subjects. Nyingi ya shule ziko na 16 kurudi chini. Masomo 24 utapata kama kuna power mechanics, kuna electricity, kuna metalwork, kuna building and construction, drawing and design, home science, hizo zote zikapo hivyo. Na hao wanafunzi ambao wanasomea katika hizo shule wakienda kule nyumbani, anamwambia hao wanafunzi wa nyuma, anamwambia huko kwetu mimi nasoma woodwork. Na yeye anajiuliza hiyo shule yenu kuna woodwork? Anasema hapana, huku ni haya masomo mengine ya kawaida. Akienda tuseme kama Nanyuki hapa hivi anajua kuna aviation. Sasa labda huyo mwanafunzi anataka awe rubani ama anataka aende Mangu High School. Maanake kuna mambo fulani ambayo yanapatikana hapo hivyo. Ama miundo msingi, kuna miundo msingi ambayo ni mizuri na mambo mengine ambayo yanavutia hapo hivyo. Lakini vizuri pia walimu wakuu pamoja na au walimu wengine wao wanaelekeza hawa wanafunzi na wazazi wanapochagua hizo shule. Manake wakichagua hivyo utapata tuseme kwamba kama Nakuru High School utapata mwanafunzi wa mwisho labda sasa hata ako na 410. Na uende shule nyingine National School utapata 280 max amechaguliwa hapo hivyo. Manake ukiangalia ule mfumo ambao unatumiwa na Wizara ya Elimu kuweza kuweka wanafunzi katika shule mbalimbali, wanachagua wale ambao walichagua kwanza kwanza, alafu wenye walipata alama ya juu ndio na eneo fulani ambalo anatoka. Manake lazima wanafunzi watoke katika sehemu zote. Utapata mwanafunzi labda ametoka North Eastern, ako Nakuru na ameenda ameitwa shule ya upili ya Nakuru, ako na 390 marks, na mwingine anapata katika jiji la Nakuru ama na Nairobi amepata 420, alichagua hiyo Nakuru lakini hajapata. Maanake kuna mwingine ambaye anapatikana katika hiyo kaunti ndogo alipata alama za juu na akaweza kuteuliwa kwenda huko. Kwa hivyo tuweze kuwahamasisha hawa wanafunzi, na kama ni vizuri pia serikali ikijua kwamba, manake hizi shule nimeona kwa miaka mitatu Kabianga iko tu hapo hivyo top 5. Nakuru High School iko hapo hivyo top 5. Nanyuki High School imekuwa hapo hivyo, Maseno High School imekuwa, Maseno School imekuwa hapo hivyo. Kama ni vizuri serikali hata kienda ikapanua, manake ukienda hizi shule kuna nafasi ya kutosha. Serikali ikiamua kwamba watajenga madarasa tuseme katika Nakuru High School, hata ongeza madarasa kama 10 hapo hivyo, mabweni iweko hapo hivyo, bwalo ama vyumba vya maanguli iweko hapo hivyo, waongeze walimu, hizo shule zinaweza hata chukua wanafunzi hata 1000 kwa kidato kimoja.
Umezungumzia swala la shule kufundisha masomo mengi zaidi kuliko shule nyingine, na masomo hayo huwa yanatahiniwa vipi?
Mengi sana
Maanake hayako katika mtaala wa kawaida ama yanakuwepo?
Yapo yanatainiwa vizuri tu sana. Ukienda kama power mechanics, hata mimi sikuwa najua kwamba hilo ni somo kabla nitoka Alliance High School niende Nakuru High School hapo hivyo ndio nikapata nikaona kuna power mechanics, kuna metal work, Kuna drawing and design, kuna building and construction, yapo na yanatahiniwa. Na kuna baadhi ya shule chache sana katika taifa letu la Kenya utaenda upate yanafunza hiyo electricity, power mechanics, hivyo hivyo.
Sasa yakitahiniwa vile inakuwaje tena wanakuja wanawekwa katika ushindani kuja kupata zile marks za pamoja? Maanake tunajua sisi mtihani wa kawaida huwa tunajua ni masomo kadhaa.
Katika sekondari kuna minimum ambazo zinaruhusiwa, tuseme kama hisabati ni lazima, Kiingereza ni lazima, Kiswahili ni lazima, kisha two sciences pale ambapo kuna biolojia, kuna kemia, kuna physics pale ambapo anastahili afanye mawili. Pia kuna humanities, tuseme kuna shule ambazo unafanya one humanity, tuseme kama ni CRE ama RE ama hiyo Hindu ama geography ama historia hapo hivyo, alafu haya mengine wanajichagulia.
Okay.
Ndio utaenda katika kaunti nzima, tuseme kama Nakuru, upate katika kaunti nzima unapata Nakuru High School labda na Menengai ndio wanafanya IRE pekee, unaona, lakini shule zingine hazifanyi. Uende upate kama ni metalwork ni hiyo shule pekee katika kaunti nzima hapo hivyo. Naam.
Asante sana. Bila shaka ni mambo kama hayo ambayo wazazi wanastahili kuyajua ili pia kuwasaidia watoto wao wakati wanapokuwa wanafanya maamuzi ya kuchagua shule, na tutazidi tu kuyachanganua na kuyazungumzia hapa. Kwa hivi sasa naarifiwa tupate mapumziko kidogo kutoka upande wa pili, kisha tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Nimekueleza kwamba unaweza kushiriki pia kwenye mazungumzo yetu kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, kisha baadaye itakuwa tunaweza kuangazia yale ambayo mtakuwa mnasema upande huu.